Oa. Kwani wewe unaitwa nani?
Naitwa Masaru.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Tandika.
Oh. Sawa.
Hivi kwani hapa tupo wapi?
Tumetekwa.
Ah?
Kwani wewe hukumbuki chochote?
Nachokumbuka mimi mara ya mwisho nilikuwa nyumbani na akatokea mtu akaniomba maji. Baada ya hapo sikumbuki. Nashangaa kujikuta hapa. Kwa hiyo na nyinyi mmetekwa?
Sisi ni kama wewe.
Kuna mtu karibu hapa ananisikia?
Ndiyo, nipo mimi hapa dadangu.
Samahani, unaweza kunipeleka nikajisaidie?
Dadangu, utanisamehe tu, haitawezekana.
Nisaidie.
Hapana dadangu, mi siwezi. Hali yenyewe si unaiona au?
Oh, wale wanaongea nini pale?
Sijui wanachokizungumza. Alafu mama yule dada. Yule dada ni kipofu.
We kipofu. Lakini situondoke, tunasubiri nini? Tuondoke. Sisi wenyewe unatisha huo.
Yaani kuondoka kwenye huu msitu. Hiyo sahau. Hiyo ni ndoto.
Jaribu kwenda polisi, na imani kabisa watakusaidia.
Lakini sio kawaida yake. Siku zote nikitoka nyumbani na nikirudi namkuta.
Fanya kama nilivyokuambia. Sawa, yule pale mtu mzima, lakini kashakuwa na ulemavu. Huenda kwa kuna jambo baya limemkuta. Hebu fanya hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nifanye hivyo.
Vipi? Kuna nini?
Hamna kitu.
Unatandika?
Sio Tandika, Masaru.
Mimi narudi. Siwezi kwenda. Naogopa.
He?
Au unapenda kuendelea kukaa kwenye huu msitu? Tuondoke.
Kuna mtu mmoja ameshawahi kujaribu kutoroka kama sisi hivi hivi, tulikuta amekufa. Oya, mimi siendi.
Kila siku nakwambia tafuta demu zipunguze hizo. Na mimi kila siku nitakuwa nakwambia kama wimbo wa taifa. Utakuja siku moja tubakie watoto wetu hapa nyumbani. Haya bana, mtu wa Mungu. Mbona paka sasa bado mfuko wako hujachanganya vipi? Umeona sasa pesa zako zote zinaishia kwenye ulevi. Yaani paka unachelewa kuamka. Baada ya kutafuta mwanamke kupunguzia haja zako unaona siku tukisikia kesi umebaka. Haya, sema nini? Mimi nikuache bana.
Yule dada yupo wapi?
Sijui alipoenda.
Wewe haujui alikoenda? Sasa ni mwachaji anaondoka na mlisema ni kipofu.
Sasa kama mtu anataka aondoke, mimi nimng'ang'anie?
Basi nawaombeni, twendeni tukamtafute.
Mimi siwezi kupoteza nguvu zangu, kupoteza uhai wangu sababu ya kwenda kumtafuta mtu. Mimi mwenyewe hapa nipo matatani, natetea uhai wangu. Nenda mkamtafute wenyewe, halafu msinisumbue.
Hapana, siwezi kwenda. Kama nilivyokuambia rafiki yangu, naogopa.
We dada, vipi, mbona umekuja kukaa huku peke yako?
Nimetoka kuja kujisaidia, nimeshindwa kurudi.
Sawa, basi tuondoke.
Unajisikiaje?
Pole sana.
Sawa, kwani yule bubu anaongea?
Shh.
Shi nini?
Usiongee kwa sauti, ajenda mbali. Yupo hapo. Na yule sio bubu, yule ndo aliyotuteka sisi, yaani wewe, mimi pamoja na huyu hapa.
Kwamba mesi hapa imetekwa?
Sio sisi tu, hadi wewe umetekwa.
Mimi yule bubu umekuta makupa ndo niteke mimi? Mimi siwezi kutekwa. Ngoja sasa niwaonyeshe.
Kuna nini? Mbona umesimama?
Unajua mimi naogopa. Alafu mamangu atakuwa ananitafuta sana. Na sijui hapa tutatoka lini. Mbona wewe uongei? Au uogopi?
Sio kwamba siogopi. Naogopa tena zaidi ya nyinyi. Ila nimeamua kukaa kimya, kuwa mpole na kufuata matakwa ya huyu jamaa.
Ongeza mikate. Ameongezeka mmoja. Ongeza dawa.
We bubu, umenizoea sana eti? Alafu we ni bubu au unaongea? Maana nimekusikia pale ukiongea. Basi sawa, tuachane na yote. Nihitaji kupata njia ya kuelekea nyumbani. Watu wale wamekaa pale wanasema kwamba umewateka. Sasa nashindwa kujua. Sikia. Mimi sio mchezo mchezo kama unavyodhani. Na mimi sio kunishika makalio, usinizoee hivyo. Mimi siko hivyo. Onyesha njia.
Hivi unahisi huyu jamaa atakuwa na lengo gani na sisi?
Hata mimi sijui. Ametuteka, lakini ni mtu anayeonyesha kutujali sana. Mimi binafsi ananichanganya. Juzi tu huyo dada kipofu aliumwa, akamletea dawa.
Unajua nimekutana naye nikategemea huenda atanifanya kitu kibaya, lakini cha kushangaza akanitazama tu na akaendelea na shida zake. Huyu ni nani?
Huyo ni kama sisi.
Unataka kuniambia kuna watu wengine tofauti na sisi?
Hapana, huyo ameletwa leo, lakini alienda kupambana na jamaa, sijui kilichomkuta, na hali yake ni kama unavyoiona.
Ndiyo nimepigwa. Umeridhika sasa eti?